السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu pamoja na kumtakia ziada ya swala na salama Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, madha baada Ramadhan, nini kinachofuata baada ya kumalizika kwa Ramadhani? Tumetoka katika mwezi ambao kheri zilikuwa nyingi zaonekana kwa watu. Achilia mbali mwezi wenyewe ni mwezi wa kufunga, lakini pia watu walikuwa wakikithirisha kheri nyingi, kusoma Qur'an, kuswali swala za usiku, kutoa sadaka na mengineyo katika mambo ya kheri. Ramadhani imekwisha. Je, yale ambayo tuliokuwa tunayo katika Ramadhani ndiyo yatakuwa nayo yamekwisha? Kwa maana sasa tunarudi katika hali ambazo zilizokuwa tunazo kabla Ramadhani, au ile hali ambayo tuliokuwa tunayo katika mwezi wa Ramadhani sasa tunatakiwa kuwa nayo ndani ya miezi mingine 11 ijayo, au kwa maana miezi 11 kuanzia huu kabla ya kukutana na Ramadhani nyingine. Kwa hakika kama tulivyokuwa tumeelekezwa, kukumbushwa na kufahamishwa na mashehe zetu na walimu zetu juu ya malengo ya Allah tabaraka taala kuleta ibada ambaye tumeimaliza siku chache zilizopita, ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhani, kwamba lengo la ibada hii ni kutufikisha sisi katika uchamungu. Kwa hiyo kipimo cha uchamungu hakiangaliwi ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali kipimo hiki kinaangaliwa baada ya Ramadhani kuisha. Hawa watu ambao walikuwa katika semina ya muda mfupi, muda ambao Allah mwenyewe ameuita ayyama ma'dudat, kwamba ni masiku machache. Je, baada ya semina hiyo kuisha, Ucha Mungu huu utapatikana kwa hao watu? Hili ndio jambo la kujiuliza. Madha baada ya Ramadhani, nini baada ya Ramadhani? Ni sawa na mtu aliyekuwa katika kozi fulani, utendaji wa yale ambayo aliyokuwa amejifunza wa ile kozi aliyokuwa ameichukua utakuwa unazingatiwa baada ya kumaliza kozi, sio ndani ya kozi. Kwa hiyo ni sawa na kusema hivi, zile hali ambazo za wema tuliokuwa tunazo ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kusoma Qur'ani, katika kuswali swala za usiku, ndizo hali ambazo tunatakiwa tuwe nazo baada ya Ramadhani kuisha. Katika mwezi wa Ramadhani sisi tulikuwa tukijitahidi kuswali salatu tarawih. Ramadhani imekwisha, sio kwamba na ibada hii tena itakuwa imekwisha, hapana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama amelihimiza hili la watu kuswali swala za usiku, na amelielezea katika namna tofauti tofauti. Kwa mfano katika hadithi ya Abu Yusuf Abdullah ibn Salam, hadithi ambayo ameitaja Imam Tirmidhi katika sunna yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, enezeni salam, wa at'imu at'am, na lishaneni chakula, wasilu arham, na unganisheni udugu, wasallu wannasu niyam, na swalini hali ya kuwa watu wamelala, kwa maana ni swala za usiku. Mkifanya mambo haya, Mtume sallam anasema tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani, kwa salama. Kwa hiyo hali hii ya watu kuendelea kuswali swala za usiku, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaihimiza sio tu katika mwezi wa Ramadhani, bali katika mwezi wa Ramadhani ni sehemu ya watu kupata nguvu ya kudumu nayo katika miezi mingine. Ndio maana katika mwezi wa Ramadhani akalizungumzia jambo hili special, man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini katika miezi mingine na ujumla wake, wasallu wannasu niyam, swalini hali ya kuwa watu wamelala, tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Bali katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, kwamba funga iliyokuwa bora baada ya funga ya faradhi ya Ramadhani basi ni watu kufunga katika mwezi wa Allah ambao ni mwezi Muharram. Wa afdalu salati baada alfaridati salatu al-layli, na swala iliyokuwa bora baada ya swala ya faradhi ni swala za usiku. Kwa hiyo utakuta maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya watu kufanya ibada katika swala za usiku haziishii katika mwezi wa Ramadhani, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anahitaji Imam Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil layli la sa'atan, hakika katika nyakati za usiku kuna muda maalum, la yuwafiquha rajulun muslimun, hatuwafikiana nao muda huo mja Muislamu, yasalu Allah ta'ala, akawa anamuomba Allah tabaraka ta'ala khairan, jambo la khairi, min umuri dini au dunia, katika miongoni mwa mambo ya dini ya dunia au mambo ya akhera, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Allah atampa mja huyo. Wadhalika fi kulli lailatin, na jambo hilo au na muda huo upo katika kila usiku. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la mwanzo tunakumbushana baada ya Ramadhani ni watu kujitahidi kudumu kuendelea kufanya ibada za sunna za swala za usiku.
ili lisipotee. Bali watakaoonekana wao wanafanya ibada za swala za sunna katika wakati wa usiku wanazingatiwa wao ndio wameupata ucha Mungu, kwa sababu Allah tabaraka taala katika baadhi ya maeneo anapotaja sifa za wacha Mungu anaziambatanisha na kuswali swala za usiku. Anasema Allah tabaraka taala katika Qur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, katika sura Tur kama sikukosea. Hakika ya wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa wakipokea yale ambayo aliyowapa Mola wao. Wa waqahum rabbuhum adhab as-samum, na Mola wao atawakinga na adhabu ya moto. Sasa Allah akazitaja sifa nyingi, lakini katika miongoni mwa sifa zao Allah tabaraka taala akasema hivi, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wao ilikuwa ni katika sehemu ndogo ya usiku ndio wanalala, al-ihtija'u, kulala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lakini katika usiku wa manane wanautumia muda huo katika kumomba msamaha Mola wao, wanaleta istighfar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hali ya kufanya ibada ya qiyamul layl tunatakiwa tudumu nayo baada ya Ramadhani kuisha, ili ionekane kwamba yale malengo ya Ramadhani kutufikisha sisi katika uchamungu yamepatikana kwetu sisi. Lakini tutakapoamua ibada hizi za qiyamul layl kuzitupa baada ya Ramadhani kuisha, basi kana kwamba vile sisi hatujaelewa malengo ya Ramadhani. Alkadhalika, katika mwezi wa Ramadhani watu walikuwa wakikithirisha sana kusoma Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake mwezi huo imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo watu walikuwa wakisoma Qur'an, shahru alquran, kwamba huu ni mwezi wa Qur'an, walikuwa wakisoma. Sasa je, baada ya Ramadhani kuisha watu watakuwa wanaziacha Qur'an au wataendelea kusoma? Bila shaka watu wanatakiwa waendelee kusoma Qur'an, kwa sababu fadhila ya kusoma Qur'an haifungamani na katika suala la watu kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika hadithi ya Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, anasema Abi Umama kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti shafi'an li sahibihi yawm al-qiyamah, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Isomeni Qur'ani kwa sababu ya Qur'ani itakuja siku ya kiyama hali ya kuwa ni mtetezi kwa yule ambaye alikuwa akiisoma Qur'ani. Kwa hiyo watu waisome Qur'ani hata baada ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo tukiwa sisi sasa baada ya Ramadhani Qur'ani tukaitupa pembeni, itakuwa bado sisi hatujafahamu malengo ya Ramadhani. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qaraa fi kitabillahi harfan, atakayesoma katika kitabu cha Allah tabaraka taala herufi moja, falahu hasana, mtu huyo atapata jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja litalipwa kwa 10 mfano wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la aqulu alif lam mim harfun, sisemi mimi mtu akisema alif lam mim ni herufi moja, walakin al alif harfun wal lam harfun wal mim harfun, lakini alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Kwa hiyo mtu akisema alif lam mim Ana thawabu, ana mema 30. Haya hayafungamani katika Ramadhani peke yake, bali pia ni katika miezi mingineyo. Kwa ndugu zangu katika imani, usomaji wa Qur'ani tunatakiwa tuendelee nao pia kuwa nao katika miezi mingine. Kama ilikuwa tunatembea na juzuu, kuna zile misahafu iliyowekwa juzuu tano tano, ikawa mtu anatembea na juzuu tano kwa pamoja, kwamba hizi anazisoma kwa wiki hii, alafu wiki ijayo anachukua tena juzuu tano nyingine. Basi utaratibu huo tunatakiwa tudumu nao pia baada ya Ramadhani kuisha, na hiyo ndio itakuwa la'allakum tattaqun, kwamba nyinyi mmefaradhishiwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Aqulu hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-dunya, والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. Alkadhalika, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao tulikuwa tukifunga. Kwa hiyo kuisha kwa mwezi wa Ramadhani hakupelekei kuisha kwa ibada za funga. Bado ibada za funga zipo, kama tulivyoona katika hadithi ya Abi Huraira ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kwamba funga iliyokuwa bora baada ya funga Ramadhani ni shahrullahi al-Muharram. Hii haina maana kwamba hakuna funga katika miezi mingine au katika siku nyinginezo. Kwa mfano, katika mwezi huu wa Shawwali tunatakiwa tupate siku sita, tufunge siku sita. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana, yeyote mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatilizia na siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, huyu mtu anakuwa kama vile amefunga mwezi mzima, amefunga mwaka mzima. Na hili kama alivyotaja al-Allama As-San'ani rahimahullahu ta'ala kwamba muradi wa mtu kufunga siku sita ni sawasawa kwamba amefunga mwaka mzima. Hii ni kwa sababu jema moja ni sawasawa na 10. Kwa hiyo siku 30 za mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na siku 30 na sawasawa na siku 300, na siku sita za Shawwali ni sawasawa na siku 60 ambazo ndio mwaka mzima. Hii ndiyo maana yake kama wanavyoeleza maulama. Kwa hiyo isiachwe sunna hii, na isiachwe kwa kusema kwamba labda ni sunna tu, isiachwe hivyo. Nafikiri kuna upungufu mkubwa umepatikana katika ibada yetu ya funga ya faradhi, na katika hadithi ambayo wameipokea ashabu sunani, al-Imam Abu Daudi, Imam An-Nasa'i, Imam Tirmidhi katika sunna zao kutoka kwa Abi Huraira, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi fa salatu, jambo la mwanzo kuhesabiwa mja katika matendo yake ya ibada aliyofanya ni swala. Fa in salahat faqad aflaha wa najaha, ikiwa swala ya mtu imekuwa nzuri, huyo mtu atakuwa amepata hasa, atakuwa amefaulu na atakuwa ameokoka. Hadithi ikaendelea kusema, fa in wujida fi faraidhihi nuqus, endapo kutakutwa katika ibada zake za faradhi kuna upungufu, qala Allah ta'ala lilmalaika, atasema Allah tabaraka taala kuambia malaika, wa huwa ya'lam, hali ya kuwa Allah anajua, lakini atawaambia malaika, undhuru hal abdi min tatawwu'i falyukammil ma nuqsa min faraidhihi, angalieni, je, mja wangu ana ibada za swala za sunna ili zikamilishe upungufu uliopatikana katika ibada zake za swala za faradhi.
Thumma takunu sairi amalihi kadhalika, kisha matendo yake mengine ya ibada yatapimwa katika utaratibu huo huo. Kwa hiyo ibada za upungufu wa swala za faradhi utakamilishiwa na upungufu wa swala za sunna. Ibada ya faradhi ya Ramadhani upungufu wake utakamilishiwa na funga za sunna. Kwa hiyo wewe ukiwa unapuuza kuswali funga za sunna, upungufu huu ulioupata katika mwezi wa Ramadhani sijui utakwenda kuumalizia na nini siku ya Kiyama. Mtume swalla sallam ametoa miongozo mingi ya kuonyesha funga zetu zina upungufu katika masala zakatul fitri. Pia lengo ni kuondoa upungufu unaopatikana katika faradhi, katika funga ya Ramadhani. Faradha Rasul sallam zakatul fitr tuhuratan lisaimi min al-lahwi war-rafath. Mtume sallam anasema hivyo, amefaradhisha Mtume sallam zakatul fitri hali ya kuwa ni kitoharisho kwa mfungaji kutokana na mambo ya kipuuzi na mambo ya kijinga aliyokuwa amefanya katika Ramadhani. Basi pia funga za sunna zinapelekea kuziba mapungufu ambayo yatakayokuwa yamepatikana katika funga ya faradhi. Kwa hiyo watu wasipuuzie jambo hili. Hii kwa namna moja au kwa namna nyingine, watu wasiogope kufunga funga hii kwa maneno ya uongo yaliyokuwa yameenea katika jamii yetu kwamba ukifunga hii itakuwa ndo lazima kila mwaka lazima ufunge sita, alafu wakati ukishakuwa umezeeka unatakiwa umtafute mtu wa kukurithia funga hii, na hata kama unaumwa mahututi lazima ufunge funga hii. Haya mambo ni mambo ya uongo. Haya mambo ni mambo ya uongo. Kwa hiyo watu wafunge funga hii ya siku sita katika mwezi wa Shawwal. Fadhila zake ni hizo. Ukifunga Ramadhani ukafunga na siku sita katika mwezi wa Shawwal ni sawa sawa na mtu uliyefunga mwaka mzima. Nani ambaye hataki fadhila hizi? Kwa yapi ambayo sisi tuna uhakika Mola wetu ameyakubali, mpaka ikafikia hatua mtu akaona sasa Ramadhani imeisha basi. Na hii watu kurudi nyuma katika kufanya ibada, kuto kusoma Qur'ani, kuto kuswali swala za usiku, kuto kuendelea kufunga funga za sunna ni ishara ya kuonyesha kama vile tulibana katika mwezi wa Ramadhani kutekeleza ibada hizi ambazo Allah amezileta. Sasa Ramadhani imekwisha, afadhali. Sasa tukiwa hivi ni hasara. Tuonekane sisi twahitaji, na ndiyo maana hakuna shukrani kubwa kwa Allah kama watu kudumu kufanya ibada. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah anasema hivyo, mshukuruni Allah ikiwa kwake yeye Allah ndiko mnakuabudu. Kwa hiyo tuonekane ndugu zangu, zile ibada tulizokuwa tukizifanya katika mwezi wa Ramadhani bado nguvu yake iendelee kuwa vile vile. Bali ikiwezekana, inawezekana mtu alipatwa na dharura za kushindwa kufanya ibada sawa sawa katika mwezi wa Ramadhani, basi aongezee spidi ya kufanya ibada katika miezi mingine. Kwa hili jambo ndugu zangu, tujitahidi vile vile kulifanya la kuweza kuendeleza ibada za sunna, hususan kufunga sita katika mwezi huu wa Shawwal. Wanawachuoni rahimahumullahu alayhim, wao waliulizwa swali, je, kama mtu atakuwa alikuwa amefunga akaacha siku tano au siku sita kwa nyudhuru ima za ugonjwa au alikuwa safarini, Ramadhani imeisha sasa udhuru ule umemuondokea, lakini ana siku tano au nne au mbili anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, je, afunge siku sita au aanze kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal? Maulama wengi wameelezea kwamba hadithi ya Mtume sallama iko wazi kwamba ufunge Ramadhani kisha ufuatilie siku sita katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa na siku nne anadaiwa katika Ramadhani alafu akafunga siku sita kabla zile siku nne, wanasema haihesabiki kwamba huyu amefunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Lakini baadhi ya maulama wameelezea kwamba endapo itaonekana mtu alikuwa anaumwa akachelewa kupona na zikabaki labda siku saba ili Ramadhani ili Shawwali kuisha, wakati huo ana siku 10 za Ramadhani, siku ambazo akiamua kulipa katika Shawwali zile siku zilizobaki hatoweza kumaliza kulipa isipokuwa Shawwali itakuwa imeisha. Basi baadhi ya maulama wameelezea kwamba yafaa mtu huyu wa dharura namna hii kuweza kufunga siku sita za Shawwali kwa sababu muda haumtoshi yeye wa kuweza kulipa deni alafu aweze kulipa Shawwali. Lakini kwa mtu ambaye hana sababu za msingi, basi inatakiwa kwanza aanze kulipa deni alafu ndo afuatilie kulipa hizo siku sita katika mwezi wa Shawwal. Alkadhalika, katika miongoni mwa itikadi mbovu ambayo yenye kuenezwa, kuna baadhi ya watu Wanazungumza kwamba eti hizi siku sita zinawahusu wanawake kwa sababu wao wananyudhuru katika mwezi wa Ramadhani wafungi, ndio ikaja hizi siku sita. Hili jambo sio jambo la kweli. Jambo hili linakhalifiana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hadithi zimekuja wazi kwa Bibi Aisha na wengineo katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wao walikuwa wakiamrishwa kulipa Ramadhani, walikuwa waamrishwi kulipa swala. Hii ni kuonyesha sita haihusiani na wanawake, kwa sababu zile siku ambazo wanawake walizoziacha kwa dharura zao za kimaumbile bado watawajibika kuzilipa katika baada ya Ramadhani kuisha. Ndugu zangu, sisi ni wahitajia sana kwa Allah na hatujui kheri gani ambayo Allah tabaraka taala ataikubali kwetu sisi. Kama ilivyokuwa hatujui sisi funga tuliyofunga, Qur'ani tuliyosoma, swala za sunna tulizoswali katika ikiwemo qiyamul laili, salatu tarawih, hatujui kama Allah ametukubalia. Na ndio maana salafu salih walikuwa wakikithirisha sana kumwomba Allah tabaraka taala awakubalie saumu yao na awakubalie kiamu yao. Bali hata ukirejea katika hutuba zaidi za mashehe za wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, katika jambo ambalo walikuwa wakikirikalini mara kwa mara ni kumwomba Allah akubalie funga yetu pamoja na ibada zetu. Sasa jambo hili katika miongoni mwa kuonyesha kwamba sisi tunahitajia Allah tukubalie ni kuendelea sisi kudumu kuyafanya haya mambo ambayo sio lazima kwetu sisi, lakini tukayafanya kwa hiari yetu kana kwamba Allah ametulazimisha. Na huku tukiwa tunafanya hivyo hali ya kujiliwaza kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sala za sunna za usiku mpaka miguu yake ikawa inavimba, akawa anaambiwa na kwa njia ya kuulizwa, kwa nini upate shida ya namna hii hali ya kuwa umesamehewa dhambi zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasamehewa dhambi zake. Sasa vipi unapata shida ya kufanya ibada namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Bibi Aisha, afalam akun abdan shakura, je, mimi nisiwe mja mwenye kumshukuru Mola wangu? Yani haya anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sehemu ya kumshukuru Mola wake ambaye kashasamehewa dhambi zake. Sisi ambao hatujasamehewa dhambi zetu tunahitajio la kiasi gani la kuhitajia kufanya mema kwa Mola wetu? Bila shaka nahnu min babi aula, sisi tunahitajia zaidi jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, Ramadhani imekwisha, lakini Mola wa Ramadhani aliyetoa maelekezo ya sisi kumwabudu yeye na kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani ndio Mola huyo huyo ataendelea kuwepo, yupo katika miezi mingine. Tunahitajika kuendelea kumwabudu kwa kufanya jumla ya ibada mbalimbali katika miezi mingineyo. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين وأقم الصلاة.